Bismillahir Rahmanir Rahim.
وقوله في هذا الحديث: من سمع رجلا ينشد ضالة في المسجد.
Na kauli yake katika hii hadithi kwamba atakayemsikia mtu anatangaza alichokipoteza msikitini.
وكذا أيضا شأن المرأة إذا سمعت المرأة تنشد ضالة في المسجد.
Na vile vile katika jambo la mwanamke akimsikia mwanamke mwenzie anatangaza alichokipoteza msikitini.
فإن مصلى النساء ما هو مجرد هما ما بني إلا لذكر الله.
Hakika sehemu ya kuswalia wanawake hakukujengwa isipokuwa kwa ajili ya utaji wa Allah.
يعني تحرج بعض الناس من تسمية مصلى النساء مسجدا فيه نظر.
Kutoa baadhi ya watu mswala wanawake katika kuitwa msikiti ndani yake kuna nadhar, yani kuna bidi kutazama.
ويأخذ حكم المسجد ويصلون فيه تحية المسجد.
Na unachukua hukumu ya msikiti na wanaswali ndani yake tahiyatul masjid.
ولا يبيعون فيه ولا يشترون وغير ذلك، لا يبيع النساء فيه ويشترين ولا غير ذلك.
Na wala hawauzi ndani na wala hawanunui na vinginevyo, yani wala hawaruhusiwi kuuza ndani wanawake na wala kununua.
إنما بنيت المساجد لذكر الله.
Nao ni msikiti, na hakika misikiti imejengwa kwa ajili ya utaji wa Allahu tabaraka wa taala.
فما خصص أنه مسجد نساء يأخذ حكم المسجد.
Ama kuhusishwa kwamba ni msikiti wa wanawake pia unachukua hukumu ya msikiti.
الشرع عام للرجال والنساء إلا ما خص بدليل ولا دليل.
Sheria ni yenye kuenea kwa wanaume na kwa wanawake isipokuwa iliyohusishwa kwa dalili, na hapa wala hakuna dalili.
وكان النساء لما أمنت الفتنة يصلين مع النبي صلى الله عليه وسلم، سمي المسجد مسجد رجال ونساء.
Na walikuwa wanawake pindi ilipoaminika fitna wakiswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukaitwa msikiti msikiti wa wanaume na wanawake.
وبما أنه يخشى الفتنة فجعل مسجد خاص للنساء هو مسجد.
Na kwa sababu panaogopewa fitna pakajaliwa msikiti maalum kwa wanawake pia ni msikiti kwa kuwa ni wakfu,
بوقفه، ومسجد بشؤونه وأحكامه وضوابطه، يأخذ سائر الأحكام في ذلك.
Na ni msikiti kwa mambo yake na hukumu zake na dhawabiti zake, na unachukua hukumu zote kwa sababu hiyo. Na swali hili amelijibu Sheikh Yahya ibn Ali al-Hajuri hafidhahullahu ta'ala.